Sasa sisi tunapita tu sawa sawa, lakini kwa sababu tunapita, tuna message moja mahususi kwenu. Nchi ni ya kwetu, uongo kweli? Na ni nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia kila kitu, si ndio? Tatizo moja kubwa la nchi yetu ni uongozi ambao kwa miaka 65 umewaangusha sana Watanzania, umetufanya tuwe maskini, unaharibu rasilimali zetu kwa kuzigawa bure kwa wageni, na unajaribu kumnyamazisha kila mtu anayetoa sauti ya kujaribu kufanya maisha yetu yabadilike, yawe nafuu zaidi. Tunajua na nyie ni mashahidi, Tundu Lissu hastahili kuwa ndani, uongo kweli? Kwa sababu hajakosa, hakuna kosa alilofanya kwa kusema kwamba tunahitaji mabadiliko ya kisheria ili tuwe na chaguzi zitakazoweka viongozi wanaowajibika kwa umma. Sio kosa kusema tunataka katiba mpya, sio kosa. Hata Yuda mmemsikia. Yuda si mnamfahamu? Amesema tukomae katiba ije, lakini anatumia lugha za kutuchanganya. Anasema rais anataka katiba na yeye anataka katiba. Sasa nani anayeikwamisha? Yuda anatuambia tukomae, tumkomalie nani sasa kama rais anataka katiba na yeye anataka katiba? Inakwamia wapi hapo anapotaka tukomae? Kwa yeye anatuambia lugha moja kwamba kuna mtu, na mle mle ndani amesema baraza la mawaziri ambacho ndio kikao kikubwa kinachoamua mambo yote ya nchi, bila rais kuamua hakuna kitu kinachoingia mle na hakuna mswada wowote utaenda bungeni. Mswada wa fedha, budget, anayeamua ni nani? Rais. Sasa kama huyu rais anataka katiba, kwa nini hajapeleka mswada wa kupitisha sheria ya fedha itakayotuletea fedha kwenye budget ambazo zitatusaidia kuandika katiba? Kwa kama hapeleki, ina maana yeye ndo anatukwamisha nini? Tunaelewana vizuri? Na tatizo la nchi ni katiba. Watu wote wanaojitahidi kutoa sauti kwamba jamani, sisi ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Kwa nini watu wetu ni maskini? Kwa nini watu wetu wanaumizwa? Kwa nini watu wetu wanalala pabaya? Kwa nini watu wetu hawana matibabu? Kwa nini watu wako Mwanza hapa ziwa hilo hapa hawana maji? Kwa nini wakina mama wanaenda kujifungua mazingira mabovu? Kwa nini nyie mkiugua mnaenda kutibiwa Ulaya? Kwa nini elimu ya nchi yetu ni mbovu? Ukipaza sauti aidha utekwe au uwawe au upotezwe, hata kama ni mwana CCM. Polepole alikuwa katibu mwenezi wa CCM, mjumbe wa kamati kuu ya CCM, balozi, a vetted officer. Vetted officer. Nikisema vetted officer ni mtu ambaye amepitiwa na vyombo vya ulinzi na usalama akathibitishwa, akaenda kuwakilisha nchi kimataifa. Amepotea kama kuku. Tutaishi hivi mpaka lini? Tutaishi kwa hofu mpaka lini? Ndio wengine tumejiuliza swali. Tuna familia, tunaelewa hatari inayotukumba, lakini mimi nimejiuliza, kama sio mimi, nani atafanya kazi hii? Kama sio sasa, ni lini? Mimi nimesema, mimi niko mstari wa mbele, nimekataa hofu na mimi nasonga mbele. Tunaomba mtuunge mkono. Na swali la pili tumejiuliza, kama sio sasa ni lini? Mimi nasema ni sasa. Huu ndio wakati tunaohitaji kubadilisha nchi hii. Tunaelewa hapa Sengerema hapa unaanza mgodi mkubwa kuliko yote Afrika nzima, Nyanzaga hapo. Je, utabadilisha maisha ya yule mzee? Utabadilisha maisha ya mama hapa Mwaroni? Dhahabu itaondoka, itaisha, mtabaki mnakula vumbi la dagaa
Na mashimo,
na hata barabara hamtapata. Mko tayari tuendelee kuishi hivyo mpaka Mungu atakaporudi?
Hapana.
Tumwachie Mungu?
Hapana.
Wanatuambia tutaenda kuishi vizuri mbinguni. Mungu ambaye angetaka tuishi vizuri mbinguni, angetupa dhahabu sisi? Angetunyima kila kitu ili tusubirie maisha mazuri hayo mbinguni.
Mungu angekuwa anataka tukaishi vizuri mbinguni, asingetufanya tuwe nchi pekee duniani inayomiliki Tanzanite. Asingetupa mbuga kubwa kuliko zote duniani. Asingetupa ziwa hili ambalo ni kubwa kuliko yote Afrika nzima na la pili duniani. Mungu anataka tuishi vizuri hapa hapa. Hapa hapa duniani. Na sisi hatuna ugomvi na mtu. Tunachotaka ni utaratibu utakaotuwezesha kushindana vizuri. Mzee, kama umepata kura mbili, mbili zako ziandikwe, moja yangu iandikwe. Kama umepata 10, wewe upate 10, zile ulizopata, mimi nipate 2. Wewe uwe mshindi. Ndio tunachotaka. Tunataka sehemu anayotibiwa Abduli wa Mama Samia na wewe mtoto wako atibiwe hapa. Hilo ni kosa? Nani hapendi hapa kulala sehemu nzuri? Sasa tuna rasilimali za kutuwezesha kuishi wote vizuri. Tunapodai tukae vizuri kwa rasilimali zetu, kosa ni nini hapo? Nani hapendi kutibiwa vizuri? Nani hapendi kuwa na gari hapa? Hayo ndio tunayodai. Na sisi tunaomba mtuunge mkono. Tuna kikao cha baraza kuu la chama. Hatuna ruzuku. Lakini mageuzi ya nchi yataletwa na nyie. Kama uhuru ulivyoletwa na wananchi kwa kuchanga ng'ombe, mbuzi, sio nini, nyie wote mlete mageuzi. Mimi nimepita kuwasalimieni tu. Na nashukuru mmejikusanya kwa haraka. Meseji yetu ni moja, changieni chama chetu. Sawa sawa? Changieni. Mkichangie. Najua kuna wengine nimeshawaona hapo wanarekodi kwa nia ovu, lakini mimi siogopi. Wafanye wanachotaka. Sawa sawa. Changieni chama chetu. Tunaelewana vizuri? Andika namba ya chama. Sawa sawa sawa, tulia kwanza. Andika namba ya simu ya chama. 0744 0744 0744 44 69 69 0744 44 69 69. Italeta jina Chadema HQ. Tuma shilingi 1000 au 2000, usitume nyingi sana. Nani hapa akituma shilingi 1000 kwa mwezi atashindwa kura? Kwa mwezi mzima? Ni commitment hatuna. Tukiwa na commitment tunaweza. Uongo kweli? 1000, 2000 au 3000 au 5000 kwa mwezi, jiwekee wewe malengo. Kama una uwezo tuma hata mara mbili mara tatu, sio shehe? 1000 tu au 2000. Tuna kikao cha baraza kuu tarehe 15. Tunahitaji wajumbe waje kufanya maamuzi makubwa kwa ajili ya nchi yetu. Tunaelewana vizuri? Kwa ujumbe wetu ni huo kwenu. Mambo mengine kesho tutakuwa na kikao kikubwa cha ndani pale Igoma soko la mbao. Tutapata muda wa kuzungumza vizuri. Mnaoweza mje saa 3 asubuhi kamili asubuhi. Mtaongea pale Igoma.
Makamanda peoples.
Ngome na haya, asante. Haya, asante. Lakini ile ya kwenye chama mtume, hii yote itaenda pia. Haya, asante. Mungu awabariki sana. Thank you. Asante. Asante. Thank you. Asante. Shukran. Haya. Asante. Mungu awabariki. Asante, asante. Thank you. Shukran. Asante. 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 Ubarikiwe. Ubarikiwe. Asante. Thank you.
Hivi mikutano ya nje haijaruhusiwa.
Tutaanza tu hivi karibuni. Asante. Thank you. Asanteni sana, na mkutano ya hadhara itakapoanza tutaanzia hapa Mwanza. Sawa sawa? Haya. Ubarikiwe. Haya, asante. Basi zote zitahesabiwa, zitawekwa kwenye namba ya chama. Lakini hiyo namba kila mtu aandike.
Atume mchango wake. Kesho tutaongea. Njoo pale Igoma soko la mbao, utapata nafasi ya kusema vizuri. Asanteni.